Yes, niko na my brother Chege. Kaka, inakuwaje?
Poa vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Hongera sana kwa show nzuri.
Asante sana.
Vibe la watu wa Mbeya umelionaje?
Kali sana, kali sana ni na sio kwa leo wala jana. Miaka yote mimi nikija hapa huwa ni kama ulivyoona.
Umekuwa unaipenda sana Mbeya, ulisema kwamba tunaanza kwenda kwenye festival kwenye mikoa ambayo watu wanapenda muziki.
Yeah.
Au sio?
Mbeya watu wanapenda mziki, kuna waimbaji wengi, kuna mastaa wengi wametoka hapa. Kama mastaa wengi wametoka hapa means kwamba kuna mashabiki wengi wa mastaa wao. Na nafikiri ndio point ya msingi kwamba Mbeya ni jiji ambalo watu wanapenda sana muziki. Mimi nawapenda na washikaji wengi na washikaji wako mafiati huko camp kibao na wanangu ya.
Safi. Kuhusu mashabiki wa kupenda muziki, mimi ni shabiki pia wa kazi yako Kipofu, bonge moja la ngoma.
Unaipenda sana Kipofu eh?
Hongera sana.
Asante sana.
Unajua mara nyingi kazi mpya ikitoka, mtu anapoanza kusikiliza kuna ambao wanachukua muda kuelewa kazi, ila kuna ambao ukisikia mara ya kwanza tu kazi unakuwa umeielewa. Binafsi mara ya kwanza naisikia Kipofu niliipitisha.
Asante sana.
Nataka nijue idea ya Kipofu kati yako na Kiba ilisukwa vipi?
Ilisukwa kama ngoma zingine, ingawa Kipofu ilikuwa na mlolongo mrefu, kubadilisha beat, kubadilisha vocal, kubadilisha melodies, kukaa muda mrefu, ina miaka miwili mpaka imetoka. Video tumeenda kushoot South Africa. Tumefika kule, idea ya director na sisi vikaa vitu viwili tofauti. Nafikiri umeona video ilivyo, ina nguo moja mwanzo mpaka mwisho. Lakini imekuwa ni kitu kizuri cha tofauti, watu wamependa. Kwa hiyo moment ni ndefu, tunaiongelea kwa kifupi. Siku nyingine tukipata nafasi tutachambua moja baada ya lingine.
Shabiki wa Chege anajiuliza, Kipofu ni ngoma kubwa sana, why pengine imechelewa kutoka, miaka miwili imekaa ndani.
Yeah, unajua unapofanya kazi peke yako na unapofanya kazi na mtu mwingine ni vitu viwili tofauti. Unapofanya kazi na mtu mwingine, kila mtu anakuwa na program zake. Kuna wakati mimi nimechelewesha na kuna wakati mtu niliyefanya naye Alikiba alikuwa na program zake. Kwa lazima uvumilie kile kitu ambacho yeye anakwambia. Na unapofanya kazi na icon mkubwa kama Alikiba, unafanya kazi na Diamond, lazima uwe na uvumilivu wa kufuata progress zake. Yeah.
Mafanikio ya Kipofu unazungumziaje kaka?
Makubwa sana, makubwa. Nafikiri kesho itakuwa na views milioni 2 YouTube, milioni 1 plus Boomplay, milioni 1 kasoro Audiomack and everywhere.
Inakupa mawazo kwamba ambaye atafuata baada ya Kipofu anaweza pengine kuja kumtikisa Kipofu,
Ambaye atafuata kumtikisa Kipofu kwa staili gani?
kwamba unajua msanii akiachia kazi ambayo kubwa sana, kazi inayofuata inaweza ikafanya vizuri au pengine isifanye kama Kipofu.
Mwanzoni nimekwambia kitu, angalia hii. Hii imeshitua Mbeya leo. Inaweza kuwa ndogo hii? Haiwezi kuwa ndogo, eh? Haiwezi kuwa ndogo.
Kumbe Mbeya hatujakuja bure.
Hatujakuja bure, tumekuja kushare kwa sababu wimbo unaofuata ni wimbo ambao unazungumzia jamii, unazungumzia imani ya Mwenyezi Mungu, unazungumzia kutokata tamaa katika maisha, unazungumzia vitu vingi ambavyo ukiwa chini usiogope kwamba nipo chini, siku moja kwa nguvu za Mwenyezi Mungu naweza nikawa juu. Yeah.
Miongoni mwa kolabo ambayo naitamani kuiona tena kati ya Chege ni Chege na Jide, ngoma yenu ya Mambo Bado, ngoma kubwa sana.
Yeah.
Pengine shabiki anaweza kupata kolabo ya Chege na Komando Jide kwa siku zijazo.
Kupanga collab sio kusema kwenye mic kama hivi mbele ya kamera. Collab zinakujaga kutokana na sisi tunavyojua nyuma ya kamera. Kwa hiyo ukisema tu nitafanya kazi na Oskido, nitafanya kazi na DJ Mapolisa, nitafanya kazi na nani na nani, sidhani kama ni kitu kizuri kama hauna hiyo program. Inabidi utengeneze program yako vizuri na mtu ambaye wewe unamuulizia, ikikaa vizuri watu wanasikiliza mziki. Kwa sababu sikuwahi kuulizwa utaimba lini na Alikiba. Lakini collab imekuja, wimbo mzuri, watu wote wameupenda na unafanya vizuri everywhere. Yeah.
Tumeona hapo kuna kazi mpya tunaiandaa na huu Ni mwisho wa mwaka. Tuna miezi kama miwili hivi kumaliza mwaka. Inawezekana pengine kama ndio kazi ya kufunga mwaka au zipo mbili au tatu zinakuja kwenye hii miezi miwili.
Sasa
Kufunga mwaka unajipanga sana.
inategemea na wimbo unavyotoa na watu wanaupokeaje kutokana na time iliyobaki mwaka kwisha. Lakini kwa ukubwa wa wimbo huu unaoenda kuutoa sasa hivi, sidhani kama nitatoa wimbo tena mpaka mwezi wa 3 nafikiri, Mungu akipenda.
Okay.
Yeah.
So, tunafunga na Kipofu na kazi yetu mpya.
Yes, of course. For sure.
Nikupongeze sana kwa sababu mimi nimeanza kuangalia kazi zako nikiwa bado nasoma mdogo sana. Mpaka leo upo unaachia kazi, unafanya vizuri sana. Juzi kati hapa tulikuwa na wiki ya Bongo Flava na Alikiba, watu wakipongeza kile ambacho nakifanya, kina Chege mkipongezwa, kina Dully, kina Mr Blue ambao mnafanya poa mpaka leo. Bongo Flava yetu kwa sasa unaiona wapi?
Kubwa Bongo Flava imekuwa na watu walivyokuwa wanapiga kelele Bongo Flava, Bongo Flava, walikuwa wanapiga kelele, vitu vinajiseti vyenyewe, vinajiswitch vyenyewe. Hata mapiano hakuna mtu aliyepiga kelele imbeni ya mapiano, imbeni ya mapiano, no way. Ilijiswitch yenyewe ikaja ikatokea ni muziki unaopendwa. Unajua tunashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba generations zina change na kila generation inakuja na vibe lake. Ukiona muziki fulani unapendwa, jua ni iko kizazi kimekuja kina vibe la muziki huo. Sasa kama ni mwanamuziki kweli, inabidi ufanye kile kitu ambacho watu wanapenda. Amapiano isingekuwa kubwa kama watu wangekuwa waipendi. Watu wanapenda, vijana wanapenda mashuleni, watoto wa sekondari huko wanapenda, vyuo wanapenda. That's why umeona ime take over. Yeah.
Ukipewa nafasi pengine ya kuzungumza na kijana ambaye kwa sasa hivi anafanya Bongo Flava hata miaka miwili yana, pengine anatamani kukaa kwenye muziki kwa muda mrefu kama Chege, naamini zipo tips ambazo unaweza kukaa na kumshauri msanii ambaye pengine anatamani kuwa kama Chege kwa muda mrefu kwenye muziki, kusikika kwa muda wote bila kuchosha. Unaweza kumwambia nini ili aweze kupita kwenye njia zenu?
Kuna baba mwenye nyumba mzuri na kuna baba mwenye nyumba mbaya, lakini wote ni mababa wenye nyumba. Kuna mwanamuziki anaweza ku maintain na kuna mwanamuziki hawezi ku maintain, lakini wote ni wanamuziki. Sio kwamba ana maintain ni mwanamuziki bora sana, lakini kuna principles za kufata, labda sijui, kwa sababu kila mtu ana namna yake anavyoishi kwenye muziki wake. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mtu aendelee ku maintain ile biashara yake ya muziki ni yeye anavyojiset. Kumwomba Mwenyezi Mungu na dua, kumwomba Mwenyezi Mungu, discipline, ndio vitu pekee. Kuwa mbunifu, kutokuwa na upande au upepo. Fanya kitu ambacho watu wanakipenda kwa sababu ndo kazi yako. Kazi yako ni kuburudisha watu. Ukibagua muziki basi kuna meli itakuacha sehemu.
Hapa kwenye kubagua muziki, kuna ambao na misimamo kwamba bana, huu muziki sio wetu, mimi ni Bongo Flava kufa kufa, muziki huo mimi sifanyi. Wengine wanasema hapana, kuna muziki ya kibiashara unafanya, unaangana upepo ambao unaenda na Bongo Flava pia unaishi nayo. Una lipi la kuzungumza katika hilo?
Mimi simpingi mtu na maoni yake, lakini ninachoamini mimi ni kwamba muziki ni burudani. Muziki ni kitu ambacho kinaburudisha watu. Siamini kwamba muziki ni dini au muziki ni kabila au muziki ni timu ya mpira. At least hata timu ya mpira unaweza kuhama nini dini unaweza sio kabila muziki. Huwezi kuhama, utafanya muziki tu. Utaitwa muziki. Wewe ndio utaukategori kwamba kuna huu na huu na huu na huu, lakini mwanamuziki mwache yeye mwanamuziki kwa yeye anavyofeel kufanya kutokana na audience yake. Yeah.
Naamini katika maisha ya muziki wa Chege ziko momenti nyingi sana ambazo amepitia, lakini pia zipo ambazo hawezi kuzisahau katika career yake mpaka leo. Mimi binafsi pia kwenye kazi yangu kwa muda ambao nipo, najua kuna nyakati ambazo siwezi kusahau ambazo nimepitia pia, momenti za furaha pia za huzuni. Kwa upande wa Chege, kwenye muda wako wote wa muziki, ni momenti gani ambayo pengine ukitembea ipo kwenye akili yako, ukikaa, ukisimama, huwezi kuisahau?
Moment nzuri mbaya?
Nzuri na mbaya.
Mimi sidhani kama kuna moment mbaya ambayo inaweza ikanifanya nipoteze kile ninachokitafuta.
Moment nzuri.
Moment nzuri ni nyingi sana. Moment nzuri, miongoni mwa moment nzuri ni kukaa tena mbele ya mic kuhojiwa kama hivi. Ukiwa ufanyi kitu kizuri kinachowafurahisha watu, hakuna mtu atahitaji content yako. Lakini kama unafanya vizuri, watu watahitaji content yako. Ndio vitu vizuri ambavyo mimi napenda. Naweza kuwa niko against na watu wengine kwamba moment nzuri ni mafanikio makubwa ya kuwa na magari na majumba. Hivyo vitu ni vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo tayari. Ukishakuwa artist ambao unafanya vizuri kwa muda mrefu, kuna vitu lazima unatakiwa uwe navyo. Uwe na nyumba, uwe na gari, uwe na magari, uwe na familia, uwe na miradi yako inaenda. Hizo ni moment nzuri zaidi. Lakini moment nzuri kabisa kutokana na kazi unayofanya ni kuendelea kuwepo kwenye ile kazi. Yeah.
La mwisho kabisa, Dully alisema bro, la mwisho.
La mwisho kweli?
Dully alisema kwamba yeye zamani aliingia kwenye mziki kwa lengo la kupata umaarufu, kupata mademu na vitu kama hivyo. Na kuna wengine zamani pia wanasema mimi nafanya mziki, lengo ni kupiga pamba, kupata watoto wazuri na kuwa na umaarufu. Kwa upande wa Chege, way back wakati anaingia studio, target yake hasa kwenye kichwa ilikuwa ni nini?
Unajua tofauti ya watu waliofanya muziki long time kama sisi na watu ambao wanafanya muziki sasa hivi. Sisi tushatengeneza kwamba muziki umeenda mpaka umekuwa kazi ambayo inaingiza kipato na watu kuendeleza maisha yao, sio? Sasa watu wengi unaweza kuwauliza ukakosa confidence kama ambayo anayo Dully kusema kwamba mimi nilikuwa nafanya muziki kwa sababu ya 1 2 3 4. Lakini wengi watakuwa walikuwa wanafanya muziki kwa sababu ambazo sio za kibiashara kwa muda ule, kwa sababu kulikuwa hakuna biashara ya muziki. Nikisema kulikuwa hakuna biashara ya muziki, kama ingekuwa ni biashara ya muziki sidhani kama tungekuwa tunasikia stories za wazazi walikuwa wapendi vijana wao wawe wana muziki. Nowadays mtoto anaweza kuwa na miaka 16 anaingia kwenye muziki na wazazi wanamsupport. Sisi hatukutoka kwenye generation hiyo ya kusapotiwa na familia. Tulikuwa tunafanya muziki kwa kujiiba. Unajiiba mpaka unaonyesha kwamba watu wanakujua. Siku unamwaga bi mkubwa au mzazi wako yote, shangazi au nani, kwamba naenda sehemu fulani kufanya kazi, nimepewa kiasi hiki hapa. Hapo ndio ilianza taratibu taratibu, watu wakaanza kuelewa kwamba muziki kumbe unaweza ukatengeneza maisha ya vijana wetu. Yeah.
Asante sana.
Thank you so much.